Sasa naomba sasa usaidie kuambia watazamaji wetu mahusiano yako na BRIGET mlianza anza vipi, mlikutana wapi, ikawaje, kitu kama hicho.
Yaani bro nikikuelezea kwa namna ambavyo tulikutana, ndio maana kuna wakati mwingine mimi nilikuwa nahisi kwamba ni moja kati ya watu ambao ni mke mwema ambayo tunasema anatoka kwa Bwana. Yaani nikikuelezea kwa namna ambavyo tulikutana babu, huwezi kuamini bro. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa naenda Kigamboni. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa. Sasa nikafika maeneo ya feri. Sasa nimefika feri, sorry bro. Nimefika maeneo ya feri pale, tukawa tumekutana na huyo mdada yeye anasubiria pantoni. Muda ule tumekaa bana, tukawa tumekutanisha macho, nikamwangalia na yeye akaniangalia. Kwa muda ule alikuwa yupo na rafiki yake hapo pembeni. Kiuhalisia alikuwa mashallah, tunaweza tukasema mashallah kwa ambao umeona picha zake tayari. Umeona alikuwa na rafiki yake, lakini macho yangu yalimtazama yeye kwa mara moja, lakini pia macho yake pia yakanitazama mimi bro. Da, sasa tunajua wanaume tunaanza vipi? Ndio ukawa mtihani mkubwa. Tunajua ile pantoni tunaisubiria dakika kadhaa. Kwa muda ambao tumekaa nikamzoom tena nikakuta na yeye anafanyaje? Ananizoom. Sasa nikaona da, mbona hapa kama mtihani, naanza vipi namna ya kuingia kuweza kufanya mambo. Lakini kikubwa ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ile, yule rafiki yake nakumbuka nilishawahi kumuona na yeye anafanya kazi hapa Kariakoo. Ana duka maeneo haya. Nikawa nimemnotice rafiki yake. Si unanielewa? Nikawa nimemnotice rafiki yake na ni mtu ambaye nafahamu sehemu ambayo anafanyia kazi, lakini kwa bahati mbaya BRIGET sikuwa sijui sehemu ambako anafanyia kazi, nilikuwa simfahamu. Bro, nakwambia ilivyokuja pantoni tukapanda, nikawa na wazoom namna ambavyo wanaingia na mimi nikaingia, nikachukua siti yangu nikakaa fresh. Tukafika ule upande wa pili sasa kule Mwalimu Nyerere kule. Tukashuka, nikawa zoom tena, nikaangalia sehemu ambayo wamepita, nikaona rafiki yake nimfuate sasa hivi au nimfuate BRIGET mwenyewe au nifanye vipi? Lakini nilichokiona, niliona uzuri namfahamu rafiki yake sehemu ambayo anakaa, lakini BRIGET mwenyewe sifahamu sehemu ambayo anaishi. Nikaona bora nije nidili na rafiki yake. Poa, mimi nikaenda kwenye mitikasi yangu, nikaenda kwa mshikaji wangu Elias, nikamuelezea hali ilivyokuwa kule kwenye pantoni. Akasema da, hebu pambania kombe bro. Nikarudi nikaendelea na mitikasi yangu, lakini nilipopata time hivi nikamuibukia rafiki yake ile sehemu ambako alikuwa anafanya kazi. Nilipofika nini tukapeana hai, hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mtu peace nini, akanipokea. Mara kwanza amenipokea bro, akawa ameniuliza nilikuona wapi, ananiuliza mimi kwamba aliniona wapi. Mimi nikamwambia bila kupoteza muda tulikutana kwenye pantoni na kwenda Kigamboni. Sema da, sawa, ndio maana nimeangalia sura yako mara mbili mbili hivi. Akasema huyu mtu namfahamu. Akasema oh, sawa. Na yeye akawa kama amekumbuka ile moment na nini. Nikamwambiaje? Nikamwambia ulikuwa na rafiki yako siku ile. Akasema okay, alafu nimekumbuka kitu fulani. Sasa nikamuuliza kitu gani? Hakuniambia bro. Niambie ni kitu gani hicho ambacho umekumbuka? Yule rafiki yake hakuniambia, akawa ameniuliza unaitwa nani, kwa sababu by the time mimi alikuwa nifahamu jina, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananiona katika mishemishe zangu na mimi nilikuwa naona sehemu ambayo anafanyia kazi. Akawa ameniuliza, nikawa nimemuuliza hicho ni issue gani hiyo ambayo unasema umekumbuka? Ilimchukua muda kama dakika 2 hivi kuja kuniambia, lakini akaona sio kesi, akawa amenielezea. Akaniambiaje? Akaniambia yule rafiki yangu ambaye nilikuwa naye siku ile alikuelewa. Sio unanielewa? Lakini alishindwa namna ya kukaa karibu na wewe. Da. Sasa na mimi sikuchelewa, nikaona bwana nimuelezee kwamba yule rafiki yako mimi mwenyewe nilifanyeje? Nilimuelewa. Akasema kweli? Nikasema ndio nilimuelewa. Nikasema na siku hiyo nilitafuta namna ya kupata namba lakini nilifanyeje? Ilishindikana. Rafiki yake mbona akawa, nakumbuka akatumia neno fulani hivi, sijui ni la Kireno, sijui la Kifaransa. Akamsema mbona kama hii ni deja vu. Akasema mbona kama ni coincidence fulani hivi. Akasema ndio hivyo, mimi nilimuelewa. Ila mimi nilikuwa siamini, nilijua labda ananitania. Akasema na yeye alikuelewa. Kwa hiyo baada ya pale akasema mbona kama njia imeshakuwa nyepesi. Nikamwambia basi turahisishe kazi, hebu wewe nisaidie namba yake. Basi akanisaidia namba, lakini kwa mara ya kwanza sikujitambulisha mimi ni nani, lakini nilichokifanya nilimuomba appointment. Nilimuomba appointment kwa mara ya kwanza tulikutana Lamada.
Basi hakuwa mtu mbaya siku hiyo, nimuelezea na nini, bila shaka na rafiki yake walikuwa wameongea ninavyohisi, hakuwa mtu mbaya kiuhalisia. Basi tuka meet kwenye first appointment, kaagiza kinywaji nini, basi tukapiga story. Lakini yeye mwenyewe kwenye mazungumzo akasema, wewe kuna sehemu nishawahi kukuona. Nikamwambia mimi mwenyewe kuna sehemu nishawahi kukuona. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshapewa marking scheme, kwa kweli haikuwa kazi ngumu kiukweli, ndio maana nitazidi kumwenzi na nitamcelebrate kila siku.
Asante bro kwa stori yako nzuri.
Nitamcelebrate kila siku. Kwa hiyo story yetu ilianza hivyo bro.
Sasa unaweza kuniambia kwamba siku hizo kabla ya ajali kutokea siku mbili tatu, mshawahi kugombana labda kukasirikiana na BRIGET labda?
Kiuhalisia tunafahamu katika mahusiano kuna zile kupanda na kushuka. Lakini mtu wangu alikuwa ni mtu ambaye anakuwa na hasira, lakini pia anajua namna ya kuzineutralize, anajua namna ya kushuka. Na mimi kuna wakati mwingine angeweza hata kuniudhi nikapanda, lakini anajua namna ya kufanyaje, ya kunishusha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na temper, lakini anajua namna ya kuzicontrol. Hata temper zangu pia mimi mwenyewe alikuwa yani she knew how to handle me. Alikuwa anajua namna yani anifanye vipi. Kwa hiyo nilikuwa namtreat kama queen na yeye ananitreat kama king.
Asante bro, niendelee kukupa pole tena.
Asante sana.
Sasa unazungumziaje sasa swala la uokoaji lilivyofanyika? Unaridhika ndugu ya mpenzi wako alivyopatikana, au unahisi kwamba labda serikali ingefanya namna kukusaidia? Yaani umeridhika na jitihada ambazo zimefanywa na serikali kwa ujumla katika kuwaokoa watu ambao walinasa ikiwemo mpenzi wako ambaye sasa hivi ni marehemu?
Kwa kweli nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ilijitoa, na nifikishe salamu zangu kwa Mama Samia kwa sababu imeweza kupambana si kwa ajili tu ya BRIGET na watu wote ambao imeweza kuwaokoa. Imepambana kwa namna moja ama nyingine, misaada. Kuna watu ambao walithibitisha kwamba wamepokea mipira, na wale waliokata roho, bila shaka ndugu zao wameona kwamba serikali ilifanya juhudi, lakini alikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wetu hawakulala, kuna baadhi ya majeshi yetu hayakulala usiku na mchana. Watu walijitoa kwa namna moja ama nyingine, walivaa husika kusikiliza watu wamekaa sehemu gani, kuwaokoa. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nafarijika mpaka inafika siku ya 4 na ya 5 na ya 6, nilikuwa bado nina matumaini kwamba BRIGET atapatikana, atafanikiwa kupatikana. Lakini nashukuru ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, najua ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mwili umepatikana. Basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, namwachia Mwenyezi Mungu, lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan na pamoja na uongozi wake wote na jeshi lake. Na kama tunavyofahamu yeye ndo amiri jeshi mkuu, ndo msimamizi wa majeshi yote hayo ya uokoaji, ulinzi na usalama na kila kitu, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, waziri mkuu na ndugu wote pengine ambao walichangisha hela kwa nia njema kabisa, lakini wakapatwa na matatizo, ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia, lakini kila kitu kimeshakaa sawa. Naishukuru serikali yangu kwa hilo kwa kweli.
Mwishoni kabisa sasa, una kipi cha kuwaambia wale wafanyabiashara wenzako wa Kariakoo ambao walishiriki kuwaokoa wao watu, raia wema na watu wote kwa ujumla ambao wameshiriki kuokoa roho za wale ambao walikuwa kwenye ajali?
Kwa kweli nipende kumpongeza kila mtu ambaye alihusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha
Pole pole.
ambaye alihakikisha kwamba anasaidia watu wote wale ambao walipatwa nayo majanga. Kuna watu walijitoa misaada ya kifedha, watu waliwekeza rasilimali fedha kuhakikisha watu wanaokolewa, kuhakikisha na ile miili inaweza kuhifadhiwa vizuri, inaweza kustiriwa kiheshima. Kwa kweli nipende kumpongeza kila mmoja ambaye aliweka juhudi zake hata kwa namna moja ama nyingine, hata kusambaza ile meseji ambayo ilitumwa tu na baadhi ya watu ambao walikuwa chini kuisambaza ili iweze kuonekana na waokoaji wajue watu wamekaa sehemu gani au wanapitia hali gani. Nipende kuwapongeza na Mwenyezi Mungu atawabariki pale ambapo mlichota kwa kijiko kuweza kusaidia, basi na kesho Mwenyezi Mungu awabariki mrudishe pale kwa koleo. Ndio nachoweza kusema.
Haya, una neno gani sasa la kuambia Watanzania kwa ujumla?
Watanzania yani cha kuambia tuishi kwa upendo, kwa sababu kipindi kile nakumbuka tunasoma shule tulikuwa tunasema days are numbered, yani kuona maisha ni mafupi, yani tuseme kifo tunatembea nacho, pengine hatujui ni leo, kesho, kesho kutwa au ni lini, lakini tumrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu matukio kama haya naamini yanakuwa yanatoka kutufunza, na hili tukio kwa namna moja ama nyingine mimi limenifunza vitu vingi, yani limenifunza vitu vingi.
Limenifunza vitu vingi kwamba maisha ni package ya vitu vingi ambavyo pengine sisi tunakuwaga tunaonaga kwamba pengine vitu expensive kama magari, nyumba, nini ndio vya muhimu, lakini kuna wakati oxygen kitu ambacho hakilipiwi, ukipata tu kinakuwa ni kitu expensive kuliko hata hizo Lamborghini, kuliko hata hizo Maybach, kuliko hata hayo ma mansion makubwa na vitu fulani kama hivyo.
Asante kaka, sasa nikutakie tu uwe na jioni njema na pole sana kwa ambacho kimekukuta.
Asante bro. Asante.